We might die while alive. Dying alive is somebody anafika mahali anasema ni vizuri nikufe kufanya namna gani? Kuishi, sababu ya stress. Stress kwa shule, stress mahali umesoma, stress kwa familia, everywhere is all about stress. This is a vocabulary that many of us have not realized the way to manage it. But today, I want to tell you something small that is very big to us. There's one who was not born for the sake of birth. He was born to enable us manage problems, manage trouble, manage all the problems in life. This is Jesus, the Son of the living God. Jesus managed to do something one time. Wakati aliwekwa kwa kaburi, watu walifikiria mambo yamefanyaje? Yameisha. Mungu ni mwaminifu. Jesus overcame death. Yesu akashinda mauti. He's a hero, he's a champion in the kingdom of God. And the Bible says Jesus is seated at the right hand of God, praying for us. Amen. Mtu anaweza kosa kukuombea, lakini Yesu anatuombea. Unaweza fika mahali hata unataka gari ikutoe, lakini Mungu anasema kwa sababu Yesu amekuombea, I give you one year. Jesus is praying for us in the kingdom. There's somebody in this ground, maisha yako yameenda chini kabisa mpaka umenunua sumu, unajaribu kukunywa, lakini kitu kinakwambia ngoja kidogo. Good news this afternoon, we have Jesus who can manage all your problems. Somebody say a good amen. Ambia mwenzako, Jesus can manage your problems. Say a good amen. This Jesus is a hero. Unajua in life we tunapenda kukuwa connected na watu ambao wanaitwa winners, wamepigana kitu wakafaulu. Tunapenda kukaa na wao because there is something I might get. Naomba ya kwamba kama ulitoka kwa familia yako unaona vitu zimeharibika, Yesu atazirekebisha katika uwanja huu. Yesu anajua shida zako zote. Mtu wa Mungu asema amen. Kanisa haiwezi suluhisha shida, Yesu peke yake. Kwa hivyo maneno machache nitaongea. There's a story that is a bit unique. This man called David, mtoto wake alikuwa mgonjwa. Biblia inasema kwa sababu alikuwa anamjua Mungu, akajua the only personality na approach anisaidie kwa shida yangu ni Mungu. So this man went to the house of God to pray. The Bible says he prayed and fasted. When he was fasting, the servants wenye walikuwa wanakuja kumwona waliona ya kwamba mfalme ambaye is a king of Israel called David humbling down, you, okay, giving God respect, anainama anaambia God, alisimamisha huduma yake ya serikali. He will pray to God because he knew watu ambao